Kiwanda hiki kitakuwa kinaendeshwa kwa mashirikiano na wenzetu kutoka China ambao wana uzoefu mkubwa kwa kuwa na kiwanda kama hiki nchini Uganda na Ethiopia. Kiwanda hiki kinaanza kazi baada ya kupata usajili na uthibitisho kutoka BRELA, TRA, TIC, PPRA, NEMC na TCRA. Kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kuunganisha vishikwambi ambayo ni tablets, simu za kijanja, smartphones, kompyuta za mikononi, laptops, smart projectors, Wi-Fi na MiFi routers. Pia Tanztech iko tayari kushirikiana na serikali katika kutoa bidhaa hivyo mashuleni, serikalini na pia kwa watu binafsi kwa bei inayofaa. Mheshimiwa Waziri, kwa kumalizia, tunaomba kukuhakikisha kwamba tuko tayari kushirikiana na serikali katika kutoa huduma mashuleni, vyuoni, mahospitali na taasisi ambazo zitahitaji huduma zetu kwa bei nafuu na ufundi ulio makini. Mheshimiwa Waziri, mwisho kabisa lakini si kwa umuhimu, tunashauri serikali yetu itupunguzie au kuondoa ushuru wa vifaa ambayo tunaagiza kutoka nje ambazo tunaziunganisha hapa nchini. Kwa sasa inafanya gharama kuwa kubwa, maana tunatakiwa kulipa VAT 18% na import duty 10%. Kwa kufanya hivyo, tutapunguza gharama za uzalishaji na tutauza kwa bei nafuu zaidi. Naomba kutoa mfano, majirani zetu wa Uganda wameondoa ushuru hizo na gharama za uzalishaji imekuwa chini sana. Mheshimiwa Waziri, kabla sijamaliza kabisa, naomba kukuarifu kwamba kiwanda chetu hiki ni cha aina yake na kwa Tanzania hakuna kiwanda kama hiki. Kiwanda kama hiki katika jamhuri yetu ya Afrika Mashariki kiko nchini Uganda pekee. Tunaomba sana ushirikiano na msaada kutoka serikalini ili
Kwa kuwapongeza sana kwa hii idea mlioanza nayo, na kama ambavyo umesema mkurugenzi, sote wa Tanzania tulimsikia Mheshimiwa Rais wetu alipowakaribisha wawekezaji kwenye eneo hili la electronics, akasema tunatamani kuona tunatengeneza wenyewe, lakini hata tuna assemble kama nyinyi mmekuja kwenye hii ya pili ya kuassemble hapa ndani ya taifa letu, na nyinyi mkachukua hatua ya haraka. Najua mlishaanza some research before ilipokuja ule wito wa Mheshimiwa Rais wetu, nyinyi mmekuwa wa kwanza kama mlivyosema. Mimi niwapongeze sana sana sana. Hii ni njema hasa kwenu nyinyi vijana wa kidijitali, mtupeleke spidi kidogo. Kwa hiyo nafarijika Mheshimiwa Mbunge ninaposoma Proudly Tanzania. Yes, this is something cha kupongezwa ili tuweze kukimbia nao na tuwalee. Jukumu mojawapo la wizara yetu ni kulea ideas zote zinazoanza nzuri za kwenda mbele. Sisi jukumu letu ni kuwalea, na ndio maana leo sote tumekuja hapa. Nimemwacha NDC. NDC ana madini fulani ambayo yanaweza yakatumika hapa kiwandani. Kwa hiyo tuko wote hapa, kila mmoja ameona la kwake. Tunapoondoka kwa ziara hii, kama walivyosema wenyewe wakurugenzi wote, kila mmoja kwa kipande chake. Sasa kwa sababu sisi ni wawezeshaji, sisi tunalea, kila mmoja ashughulike na nyinyi. Fungueni milango yenu ili wawasaidie, ili tuweze kuzalisha tukiwa tumecomply na sheria zetu zote ili tufanikiwe. Amesema vizuri mwakilishi wetu mkurugenzi wa Tume ya Ushindani, mmesajili kampuni, lakini mnaweza mkakuta hii tanzi nyie mnapeleka sokoni, mnakuta mwingine tayari ameshafika sokoni. Kwa hiyo wewe unajikuta uko nje. Kwa hiyo ni muhimu sana fanya kazi kwa karibu na timu hii ambayo nimekuja nayo, ili tuweze kukulinda one, tuweze kukulea mbili, na uweze kufanya vizuri zaidi ndani ya taifa letu na nje ya mipaka yetu. Kama tulivyoona wale mabinti pale wanafanya kazi yao vizuri, na Mheshimiwa Mbwana, mbona wote mabinti? Hii ni dunia yetu, mtuache kwanza. Hii mtuache kwanza, hii ni ya kwetu, twende kwanza. Ni muhimu sana yule bwana pale, your partner from China.
Ndio.
It's better to know, is it really we have to import 100% of the raw materials of making these products? That's something very paramount. That's why I have introduced the DG NDC, so that we can see what actually do we have within the country, because we will not be producing only for the local market. We will have to export outside our territories and boundaries. Exportation means how much do we have as a local content? So if we have 100% from outside, it's just a matter of assembling, then something is lacking. Kwa hiyo ni muhimu mrudi chini, mwanze kuliona hilo, how much of the local content tunaweza kuipata kutoka ndani ya nchi yetu, sababu vingine naamini vinaweza vikatengenezeka kwa vijana wetu ambao tayari taifa limeshawekeza ndani ya vyuo vyetu. Wewe mwenyewe umesoma huko vizuri, so tuangalie ni kitu gani. Naongea hivi nikifahamu tuna fursa ya kupeleka bidhaa kama hizi kwenye soko la eneo huru la biashara Afrika. Lakini tunapokwenda kwenye bidhaa hizi kwenye soko hili, tunaambiwa at least 40% should be locally sourced of the raw materials. Kwa ni lazima tuweze kuji position sawa sawa, tuanze na mguu mzuri, tuanze na mguu sawa, twende tukimbie, tutengeneze ajira zaidi za watu wetu from the raw materials mpaka kuja tunapofika kwenye hiki kama ni kishikwambi chetu, kama ni hizo mita, najua tunaweza tukatengeneza. Mheshimiwa Mbunge, tuna malighafi nyingi tu hapa ndani ya taifa letu. Kwa hiyo hili ninalolisema, hii timu iliyopo hapa ifanye kazi na wewe kwa karibu. Yes, tunao watu wetu wa TEMDO leo hawapo hapa. Tunao watu wetu wa TIRDO leo hawapo hapa. Hebu watafute wale wakurugenzi wote ili tuone kipi tunaweza kukifanya vizuri zaidi na tuondoke hapa tulipo tukiwa sawa sawa. Our dear partner, thank you so much for coming to partner with us. Please help us so that we can move, we can have our own products, locally made Tanzania products. We start with assembling, but we'd love to see a locally made, at least 80% of the raw material should be sourced within our country. That yes.
We'll try our best. Yeah.
Hivyo ili tusafiri salama. Baada ya maneno haya, sasa ndio maana sikukata ule utepe wa jamaa hapa hawajaongea na wewe bado. Kwa hiyo wakishaongea na wewe hawa, tukajiridhisha from TBS, we go to TCRA, we go to BRELA wakuweze kukusajili ili wakulinde FCC, wakuhakikishie you are only alone in the market, then tutakuja kukata utepe wa kiwanda chetu.
Karibu sana.
Lakini hongereni sana kwa kazi njema. Hii inaonyesha kwamba watoto tunawapeleka shule, shule yetu sasa imenyoka. Hongereni sana.
Asante sana.
Asante sana.